Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunataka kuja kujibu hili swali au kuongelea hili swala. Je, nikuulize Rebecca, hivi kila mtu ambaye anamwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu mmoja?
Hapana, miungu iko mingi. Ndio maana hata Mungu mwenyewe anasema mimi ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo miungu iko mingi, mabwana wako wengi, wanaojiita wafalme wako wengi, lakini yeye ndio Mungu wao, yaani Mungu wa hiyo miungu ndo Mungu muumba wa mbingu na nchi, ni mmoja. Na hata yeye kuna mahali kwenye Isaya anasema hivi, mimi ndiye Mungu ambaye sina, hayupo mwingine kama mimi, wala hata kuwepo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo yupo Mungu mmoja, isipokuwa ipo miungu mingi, na watu mara nyingine wanaamini au wanaaminishwa kwamba tunamwabudu Mungu mmoja, kwa hiyo wote tuimbe kumbaya, lakini hiyo ni trick ya shetani, kwa sababu tunajua tunaishi siku za mwisho. Anataka kuja kuanzisha system, one world system ambayo wote watatakiwa waabudu Mungu mmoja. Sasa atafanyaje? Mnaanziwa, mnapenyezewa vitu vidogo vidogo, mjione mko wote sawa.
Mm.
Mm.
Okay. Ni kweli, ina maana kwa Mungu kusema, kama nikiangalia kuna Kutoka 20:3 nasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya? Na sio sehemu moja.
Ehe.
Kumbukumbu la Torati 5:7 inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mara ya pili hiyo.
Mm. Mm.
Kutoka tena 34:14 na yenyewe inasema usimsujudie mungu mwingine, kwa maana Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
Umeona? Mm.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kuna watu wanamsujudia mungu mwingine, na ndio maana Mungu anatuambia usifanye hivyo, kwa sababu hapa kweli inaonyesha mtu anaweza, sio Mungu mmoja.
Mm.
Kuna watu ambao wanaweza kuwa wanaabudu mungu mwingine au miungu mingine, na ndio inanikumbusha kwamba mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja kutoka Asia huko, akanipeleka kwake. Kufika nikaona ameweka vidudedude vingi, yani kwangu mimi naweza kasema kama ni nini, kama hivi vinyago tuseme, lakini vingi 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 vingi. Nikamuuliza, he, ni nini? Mimi nikafikiri souvenir. Akanambia, no no no, those are my gods. Nikamwambia, your gods? Akasema ya. Kwa hiyo kama siku ya leo, sijui ile siku ya leo alikuwa anataka, siku hiyo alikuwa anataka kuomba nini? Akasema leo akiomba atamtumia Mungu yule, akitaka hela anamuomba Mungu fulani, wana majina, akitaka nini anamuomba Mungu mwingine. Unaona eh? Kwa hiyo ni kweli tunaweza tukajidanganya tukasema Mungu ni mmoja tu duniani, wote tunamwabudu huyo, lakini kumbe ikawa sio. Mm. Kweli.
Umenikumbusha Elia wakati anamsanifu nani Baali. Jamani, labda Mungu wenu ameenda likizo. Elia naye au amelala, mwamsheni, mwamsheni, mwamsheni huyo Mungu, mwiteni.
Mm, nao amelala.
Wanajiita wanajikatakata. Sasa mimi nilikuwa na koligi wangu mmoja, yeye alienda Japani, mzungu alienda Japani bwana. Alipofika huko ndani ndani vijijini, walikuwa hawajawahi kuona mzungu, wanaonaga tu kwenye TV.
Mm.
Wenyewe kitu chochote tofauti wanaamini ni Mungu. Kwa hiyo alivyofika yeye anasema akachukuliwa akaenda akawekwa kwenye nyumba ya rafiki yake ambaye unajua wazungu wanapataga marafiki online. Rafiki yake online anakaa na bibi yake. Yule bibi anamshika hivi, kaanza kumwabudu bwana. Akasema anafanya nini? Akasema wewe ni Mungu, yani wewe ni Mungu, hujui kwamba wewe ni Mungu.
Kwa sababu ameona ni kitu tofauti.
Umeona? Lakini mi nasema afadhali hao ambao wako wazi na wanajulikana, unajua hata kuwahubiria unaona inaweza ikawa ni rahisi kidogo eh.
Mm.
Sijui, yani naona inaweza ikawa, ingawaje imani inategemea, anyway ni uvuvio wa Roho Mtakatifu, lakini kuna wengine hawajui, yani yeye anaamini kabisa, kwa sababu na yeye anaamini Mungu asiyeonekana, haamini, haabudu vile vinyago, anaamini tunamwamini Mungu mmoja. Sasa indicator ya kujua unamwabudu Mungu, Mungu wa ukweli, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ni Mungu wa baba yetu na Bwana wetu, sorry, Mungu wa baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio Mungu huyo, kwa sababu yeye Yesu akasema, mimi ndio njia, kweli na uzima, bila mimi huwezi kufika huko kwa baba yake. Na tukienda kusoma kitabu cha Mwanzo inatuambia hapo mwanzo palikuwepo ni Yohana, hapo mwanzo palikuwepo neno, neno ndio Yesu. Sasa wewe unamtoaje Yesu kwenye equation?
Huwezi ukamtoa. Kwa hiyo kama humwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, tafakari zaidi. Hebu tafuta mtu ambaye anamwamini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, mkae akuelezee, akufundishe, yaani uwe curious kutaka kujua.
Yeah, na zaidi pia kusoma Biblia ili kuweza kuunderstand. Unajua unaweza ukachukua Biblia ukaisoma peke yako ukiwa na nia kusema namtafuta Mungu. Mungu atafanya maajabu, you will understand. Lakini ukisema tu naisoma kama kitabu unaweza usiunderstand. Umeona eh? Lakini ukisoma kwa nia ya Mungu, nataka kujua wewe ni Mungu uliye hai au wewe ni Mungu ambaye ndio uliumba mbingu na nchi, then utajua. Kwa
Alafu sasa hivi zipo shuhuda nyingi sana, yaani mimi napata sijui kwa vile unajua algorithm za nini inaitwa hizi social media zinafuata kile kitu ambacho unakifuata. Nakutana na watu wengi sana ambao walikuwa dark, wengine walikuwa kwenye hii inaitwa nini, wanaitwaje hawa ambao wanaamini mambo ya nature nature hata sio atheist, atheist si hata nature waabudu wengine, wanaitwa nimesahau.
atheist, atheist.
Ni kitu ambacho vijana wengi wanaamini bila kujua sasa hivi. Sasa wengi wanakutana na Mungu kwa
Hii manifestation, sijui manifestation whatever.
Ehe, sasa ina jina lake. Sasa wanakutana na Mungu kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anaweza akafika mahali, kama kuna huyo mmoja, dada mmoja alikuwa yuko Australia, anasema alifika mahali, kuna siku akachukua gari akasema, Mungu kama kweli upo, hebu ninaomba kukuona, nimechoka kukutafuta. Anasema saa zile zile akasikia, yani kama amefunikwa na amani na nini, akajua hapa pana uwepo wa more than hiyo miungu ambayo alikuwa anaiabudu. Kwa hiyo kuna watu yani Mungu anawatokea tu kwa ile kiu waliokuwa nao, au wamefika mahali wamekwama to the point they call upon. Ule mstari naupenda unasema hivi, whoever will call upon the name of the Lord shall be saved. Kwa kweli Joy, unavyosema mtu kweli kabisa, ukataka ukasema hivi, mimi Mungu sijui, sina uhakika, hebu naomba unionyeshe ni wewe naye kuabudu au naabudu Mungu mwingine.
Utajua kweli. Yeah.
Yeah.
Basi tunaomba Mungu aendelee kuwabariki na zaidi mkijaribu kujua kwamba kwa nini tunaongelea haya mambo, tunajua siku pia zimeisha. Eh? Sisi tunaamini kabisa huu ulimwengu unaendelea, unaenda kuisha na Yesu anakaribia kurudi. Kwa hiyo kama bado hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi haujachelewa, bado haujachelewa. Ukisikiliza meseji hii, ukitaka tukuelekeze sisi, andika hapo chini, lakini sana sana tafuta kanisa ambalo wanamwabudu Mungu wa kweli, ambao wanasoma Biblia, wakuelekeze, wanaweza kukusaidia, then ukajua nini cha kufanya, na Mungu akubariki.
Amina. Na siku hizi YouTube wameanzisha inbox, kwa hiyo unaweza ukasend message privately kama unataka kweli kumjua huyu Mungu na kumpokea huyu Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu bila yeye hakuna uzima wa milele. Amen.
Amen.
Basi mbarikiwe wapendwa, tunaomba kama wewe ni mgeni katika channel hii ya J&R Chat, bado hujasubscribe, subscribe, share, like, comment, share kwa wengine wapate kujua ili wasipotee, maana hata ni mapenzi ya Mungu mtu yeyote asipotee, bali kila mmoja aufikie uzima wa milele.
Amen.
Amen. Amen.